Binti njoo. Njoo. Na uliniambia unaitwa nani? Eti uliniambia siku ile tuliongea jana, ilikuwa ni jana leo.
Shikamoo.
Mara hapo unaitwa nani?
Maimuna.
Maimuna eh? Na naomba niletee maji ya kunywa bwana. Vipi chai bado bwana?
Haya, ya baridi.
Maswala mimi nishazoea kiporo asubuhi, nakula chap chap naondoka.
Chai si bado?
Sasa huku hadi tusubiri mezani sijui kuja kula kwa pamoja bwana, mambo mimi siwezi bwana.
Chai bado.
Chai bado.
Bado.
Bado eh? Hebu niletee maji bwana. Maji
Ya baridi ya moto.
yoyote nakunywa mimi. Mimi sichagui.
Haya, ngoja nikuletee.
Mimi sichagui.
Haya.
Haya. Nani? Nani umesema? Hebu njoo. Umesema nani unaitwa? Maimuna eh? Sasa Maimuna, hivi wewe mzaliwa wapi?
Eh. Singida.
Unyaturu.
Eh.
Ya, kumbe mtoto wa nyumbani wapi? Umeoza ngapi? Goja. Sasa Maimuna, ngoja nikwambie kitu.
Oh.
Humu mimi hapa nina, yani humu ni kwetu kwa dada yangu.
Mhm.
Alafu humu mimi nina mamlaka. Si unajua mjomba ni mama eh?
Ndiyo.
Eh?
Ndiyo.
Mimi nakuhakikishia kitu ambacho nitakwambia chochote ni cha kweli.
Haya, niambie.
Mimi jana nilivyokuona tu hivi nikaona mke huyu hapa. Yaani nikaona kabisa mke huyu hapa. Kama Mungu basi anafanyaga maombi, Mungu kanambia we nenda kamtembelee dadako mjini utaona mke. Nimekuona. Sasa nizunguke zunguke nini? Mimi nataka nikuoe. Alafu nikishakuoa, ukishanikubalia sasa namwambia dada kupandisha mshahara. Mimi si mjomba. Mjomba si mama, alafu mjomba ana mamlaka. Shemeji mwenyewe ananiambia kitu. Alafu kuna yule kakaangu mwingine yule wa jeshini yule. Sasa hapo nikishakuoa sasa tumefunga harusi nini? Kaka Jeda yule analeta pesa, mama naye ndio yuko serikalini analeta pesa, tunajengewa nyumba yetu. Kwa sababu nishaambiwa tunajengewa nyumba yetu tunakaa pale. Chochote, yani jinsi wanavyoniambia, wanaambia ukishaoa mwanamke sasa tunachukua mchele, unga, mafuta, nini, weka ndani kila kitu. Sisi tunakuwa tunatunzwa na familia yetu. Kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho napendwa.
Sasa nisikilize mjomba.
Napendwa. Rafiki vipi?
Salama. Ikala bo.
Ikane bondo nini bwana wewe?
Sobai.
Subai itakwenya?
Hapa hiyo sisi hatuambiwagi kwenye anasemaga.
Iko.
Sobai.
Subai. Sasa haya bwana.
Sasa nisikilize mjomba. Mimi hapa nimekuja kufanya kazi. Sijajua mambo mengine.
Sasa unapofanya kazi likijitokeza jambo lingine na hilo unaunga nalo.
Sasa wewe unanioje wewe mtu mzima, wewe kama wewe mtu mzima?
Sasa ngoja nakuuliza swali. Ukiumwa unaumwa tumbo na kichwa kinauma, si linajitokeza ndani ya kuumwa. Sasa umekuja kufanya kazi, unapata mume, unaolewa. Ukishaolewa
Mume wenyewe mzee.
tuheshimiane. Alafu wewe binti tuheshimiane.
Sasa wewe mimi na wewe tunaendana kweli jamani wewe?
Tuheshimiane. Tuheshimiane.
Mjomba, mbona unakuwa na mambo ya ajabu?
Mimi sio mzee. Unaposema mzee maana yake kwamba mimi nina mvi. Mimi bado kijana kabisa, naita kabisa. Naita kabisa, hebu angalia. Naita kabisa.
Wewe unaona suruali lenyewe la zamani, mashati ya zamani unamuoa nani?
Aha, kwa hiyo unafanya kazi ushakuwa jeuri. Ushakula waliwali hapa machapati unakuwa jeuri. Dadangu huyu mimi nasikilizwa na familia nzima. Tamwambia kufukuze kazi. Mimi nishakwambia kwamba sio hamna mimi unanidharau kwa sababu nimekuja mimi jana.
Hamna bana, usimwambie. Basi sikudharau wewe.
Mimi unanidharau.
Wewe mkubwa, mimi mdogo, unanioaje?
Unanitukana. Unanitukana mimi.
Sasa sijakutukana mimi.
Kisa nimekuja na Masai kasikia umenitukana. Kwa sababu haiwezekani unaniambia mimi eti mzee na masuruali mabovu kisa nimetoka kijijini. Huwezi kunitukana hivyo.
Sasa na wewe Masai hapo unalinda nini jamani?
Akuwa anaangalia angalia mazingira hapa, anaangalia maua hapa.
Mimi nitamwambia Zungu kwa kweli, haiwezekani bwana mjomba atukanwe. Mimi hamna.
Mimi nisamee mimi, lakini kuolewa na wewe sitaki. Sasa wewe utaenda tutaishi wapi kwanza? Unaye nyumba wapi?
Kwani hujani Anko.
Mjomba.
Anko.
Vipi?
Sobai.
Sasa mbona unasimamia watu wanaongea unasimamia?
Siko anakagua kagua maua pale sasa anaangalia tu kama kuna nyoka huko.
Hebu nenda bwana. Hebu nenda
Unajua hii maua hii inatunzaga nyoka sana yenyewe.
kafanye shughuli zingine huko.
Ah, haina shida.
Sawa? Kafanye shughuli zingine huko bwana.
Haina shida.
Kaangalia angalia mbwa kule nyuma. Sawa? Nenda basi.
Ila hapa pamechangamka Masai, Zungu,
Maimuna, mambo?
Poa.
Maimuna.
Uko sawa?
Karibu.
Hii nyumba siondoki.
Sasa mbona mpi anko chai, maji hujampa kinywaji?
Ndo alikuwa ameniagiza hapa, naenda kumchukulia maji.
Siwe mzembe basi.
Naenda kuchukua.
Huyu mjomba ujue. Kuwa na adabu bwana.
Nakuja.
Hii nyumba imechangamka. Katika nyumba zote ambazo nazitembelea hii imechangamka.
Asi kwa sababu vijana wapo, Masai yupo anafurahi.
Hapa siondoki.
Uondoke.
Nimefika.
Haina shida.
Nimefika.
Alafu unasikia mjomba, tamwambia mama kupeleka kasomea dereva.
Umeongea jambo la. Niwe na hang hang.
Hang hang. Unapiga kishoka.
Bibi.
Ukifika kisima chambia, unanijua mimi nani? Mjomba! Hakuna kurudi kijijini.
Mjomba.
Hapa hapa.
Lakini hebu ngoja nikuulize mjomba.
Kaka toto. Jana ulisimama nako una miadi nayo?
Katoto kapi?
Maimuna. Kwa makini mjomba. Kwa makini watoto wa vijijini washenzi. Ah, wewe umesoma, unasoma chuo kikuu, unasoma madigrii. Alafu unakuja kwa mtoto hajasoma. Haiwezekani. Huyu anatakiwa olewe na watu kama sisi ambao hatuna kazi.
Kwani wewe hujasoma?
Mimi nimesoma wapi? Mimi nimesoma wapi?
Lakini kumbuka na nishakwambia tamwambia.
Itakuwa ni aibu kwamba unaolewa.
Ngoja.
Ngoja kwanza anko. Utakuwa ni aibu unamuoa mtu hajasoma. Wewe unatakiwa uoe mtu ambaye amesoma. Huyu wewe kama ulikuwa na mpango wa kuongea naye nini, mtoto wa watu achana naye. Kwanza unamharibia maisha. Kama najaribu, kwa sababu jana nilikukuta unaongea naye pale. Najaribu kuhit. Achana naye. Mimi mwenyewe namwangalia namuonea huruma. Mwache afanye kazi.
Kweli eh?
Mwache afanye kazi, mtoto wa watu asaidie familia yake. Ni mtoto wa kwanza kaniambia.
Lakini mimi ndo nao washawishi wazazi wangu wamuongezee mtoto mshahara. Wewe hajakwambia yoyote.
Hilo ni jambo kubwa.
Sasa unaniambia kwamba mimi natembea naye unanizalilisha mjomba.
Sijasema, nimehisi.
Sasa umehisi hivi si nimekwambia kaangalie mbwa kule nyuma?
Wewe rafiki toka hapo. Na.
Natafuta fagio.
Hebu kuwa na adabu bwana.
Hapo Masai wa wapi huyu?
Kazi imekushinda eh? Imekushinda nakuuliza. Nimekwambia nenda kaangalie mbwa hapo, sio kazi yako. Kadi na siupo angalia angalia maua, kazi yako hiyo. Sasa mingine bwana mimbembe hii.
Sasa huyu mtoto achana naye.
Mimi sina, yani sina chochote na yeye. Mimi ndicho
Sasa haya yote tuachane naye.
Basi maji yako.
Masai, usinivuruge, niko na mjomba wangu hapa.
Sasa bwana mkubwa, hebu nitoe buku hapo bwana. Kanunue vocha.
Ngoja nikakuletee ndani.
Twende wote.
Haina shida.
Mula wendo wendo, sumbuke ngere, fumigi anja, wache moro
Hii nyumba mtoto anitaki. Mjomba anitaki. Alafu mjomba yenyewe naye hajielewi. Na ule mshati ulivyo mkubwa kama anasagia mashine.
Sikiliza mama yeyo. Mimi ndo anataka nikuwe kabisa kabisa iwe mama yeyo yangu. Mimi nakupatia mimi yako ana moraji ana masamba huko Longito. Huko ana mifuko. Ni anafuga ng'ombe yako ana ng'ombe nyingi huko Longito hapa nyana mitaji yangu kadhaa. Ana biashara tofauti tofauti. Akiroka hapo anaanza kutembeza huko mabiashara huko mtaani, anauza dawa kienyeji. Wewe akitaka anakupatia mtaji au anakupatia bidhaa moja, wewe huko anamsimamia huko biashara yako, huko anasimamia maisha yako, unakuwa unaendesha huko anakusanya na mimi anakusanya, anakuranisha katikati, mwisho wa mwaka ananunua ndama mbili. Ndama mbili ana thamani kubwa sana. Alafu wewe huko kwenu nje anaenda anaenda kutolea mahari, anarua ng'ombe 20.
Hebu toka, toka, toka hapa. Chefua tu hapa. Tunajua mnanuka mafuta.
Kono kibamba, kono kicheche kagu.